Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mapenzi ya Mungu na mateso. Ninaposema mapenzi ya Mungu na mateso, unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema mbona havingiliani? Lakini nitaenda kuelezea kwa ufupi na sababu na faida zake. Haleluya. Mateso asilimia kubwa yanakuja kupitia watu. Hao watu wengine wanakuwa ni watu wetu wa karibu, wengine sio watu wetu wa karibu, wengine labda ni mabosi zetu makazini. Hayo mateso. Kuna vitu Mungu anaruhusu katika maisha yetu tuvipitie ili kupima kiroho chetu. Mungu ametuweka hapa duniani kwa kusudi moja tu, kwamba nataka huyu mtu atembee katika mapenzi yangu, nataka huyu mtu afanye mapenzi yangu. Sasa wewe mwenyewe ukitambua kwamba mimi ninachokifanya ni cha Mungu au mimi napitia hili kwa ajili ya Mungu, huwezi kwenda kutamka maneno kinyume na Mungu. Kwa watu wengine ambao wana upeo mkubwa sana, utamsikia anasema asante Mungu kwa hili ninalopitia. Haleluya. Tenda kusoma Petro wa kwanza 4:19. Inasema hivi: basi wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema kama kwa muumba mwaminifu. Inawezekana ni ndugu zako, wapendwa wako kanisani, wapendwa wenzio kanisani, wanaweza wakakupitisha kwenye teso hilo, ukasema yule ni mpendwa kweli, kwa kweli Mungu hayupo. Kama fulani naye anaweza kanifanyia hivi. Mpaka muda mwingine unasema maisha gani? Lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Tunapitishwa ili baadaye hii huduma tuje kuiona ni ya thamani, tuje kuifanya katika mapenzi yake, kwamba tulitoka sehemu ni neema ya Mungu, na sasa tulipo Mungu amefanya. Tunaishi na wanaume zetu, mnaishi na wanawake zenu ambao wamelelewa katika mazingira tofauti tofauti. Lakini ukitaka uonekane una akili timamu, ndio kuishi na mtu ambaye kalelewa na mama yake na umelelewa na mama yako. Kwa hiyo pale ni kama tuko kwenye kipimo, naweza kumvumilia ile tabia ile. Chochote unachokitaka kizuri huwezi kukipata tu kiurahisi. Eti umeambiwa gari lipo Kariakoo, miguu umeenda Kariakoo, utakutana na vizuizi, mara si leseni ya nini, mara si umelipia nini. Kama hujalipia gari linabaki huko huko. Chochote unachotaka kizuri lazima upitie kwenye changamoto. Hata ukitaka kuoa, kama umetafutiwa mke ukasema mke yule pale, lakini pale zinapoanza process tu, mkatangaza kanisani, ndio mmetangaza vita. Sasa ukishajua kwamba shetani naye yupo kazini na Mungu naye ameliruhusu ili tupitie tuchakato ili baadaye tuwe na adabu, utamheshimu Mungu na utasema Mungu, kwa haya yote ninayopitia ninakushukuru, mapenzi yako yatimizwe. Ulikuwa unapitia mateso, alafu baadaye mateso yale yakapita, hautakuwa pale kama ulivyo. Tena wewe ndo unakuwa mshauri. Ina maana sasa wewe umeshavuka kile kiwango, umeenda kiwango kingine, unabaki kuwa mshauri wa wengine. Kuna viwango mtu anaenda akipitia mateso yakaisha, kuna kiwango anakuwepo, hawi pale pale, kwamba teso lingine likija ataliona simple tu kawaida. Mateso yanakufanya kuwa mnyenyekevu. Unaweza ukaumwa sana, watu wakaja ukaumwa hata miezi mitatu uko hospitalini, unafikiri ukitoka pale ukapona kabisa. Hata kwa Mungu pia utakuwa mnyenyekevu, ukasema mimi Mungu kaniokoa miezi mitatu nipo kitandani, leo mzima. Kama alikuwa anafanya ujinga, kama alikuwa anafanya mambo ya ajabu, hafanyi tena. Ni wachache sana. Mateso huwafanya watu kuwa na huruma pia. Kama ulipitia teso fulani afu mwenzio anapitia, lazima ndani utasikia mzigo kama wa kumsaidia au wa kumshauri hata kitu huna, lakini utamshauri hata kitu, ile huruma. Mtu anakuhadisia anayoyapitia, unasema na wewe unapitia ya kwako, lakini unaona kama ya kwake yamezidi. Lakini sasa hata kama unapitia saizi, wewe ulishavuka ile level. Kwa hiyo inabaki huruma tu ndani ya kumuonea yeye huruma.